Mabepari wapo, mabeberu wapo, wanaiba na wanaiba bila kuona haya, wanaiba. Umenielewa? Wanaleta migogoro, tugombane. Wakati mwingine wanaweza kuwa wanahonga viongozi wetu wa Afrika, wanahongwa, wapo, ni kweli, wako wanahongwa, wanahongwa, wanahongwa ili watu wakwepe kodi. Wakati mwingine inafanyika Afrika. Na mimi kama a true Pan-Africanist, na ukiwa mwana CCM, let me tell you, ukiwa mwana CCM wewe sio raia wa Tanzania tu. Naenda kwenye ahadi ya mwana CCM, ahadi ya 9 nyongeza ya kwanza, nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM na raia mwema wa Tanzania na Afrika. Mimi am an African citizen. Siwezi kukaa hapa na furahi kuona Kongo inaibiwa na mabeberu, halafu tunatishana hapa, oh, usizungumze kuhusu mabeberu. Usizungumze kuhusu mabeberu kwa sababu sisi tunataka urafiki na mataifa ya nje, kwa hiyo usizungumze kuhusu mabeberu. Are you serious? Oh, please give me a break. Yani hebu niache kidogo. Mabeberu mimi nitawaendelea kuwapiga vitu vizito mpaka watakapotambua Afrika sio shamba la bibi. Africa is for Africans. Let me tell you, Afrika ni kwa ajili ya Waafrika na ni lazima Waafrika wote tusimame imara, na hasa katika kupigania na kuutetea na kuukamata na kushikilia uchumi wetu, mapinduzi yetu na uhuru wetu wa kiuchumi kwa faida ya watu wetu. Actually watu wanatakiwa kuwa wanakuja hapa Afrika kutuomba msaada, sio sisi tuende kuomba msaada nje. No, that is very wrong. No, it is very wrong. Nina ushahidi. Kesho naenda, wiki ijayo naenda kuambia bungeni, yako madini mengine katika nchi zaidi ya 192 yako Tanzania tu. Hawasema sisi masikini, masikini, tunaomba msaada, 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 na hapa una uzembe unafanyika. No, it cannot be. Tusiwe ombaomba. Hakuna mtu atakupatia vitu vya bure. Si tulikuwa tunataniana zamani, unapenda vya bure eh? Unapenda vya bure eh? Unapenda. Shule ya msingi mimi sijui watu walikuwa wanatoa wapi haya maneno. Kumbe hata katika ngazi ya nchi, let me tell you, huwezi kuomba wasije hapa na maslahi. Watakuja hapa, watatupiga manyororo tukipewa vitu vya bure. Tutapigwa manyororo hapa. Kubwa ni mtaji wa maskini, ni nguvu yake mwenyewe halali. Tuchimbe madini. Na mimi nawaambia yako madini sijasikia tukiyasema sana, yako Tanzania peke yake, sio Tanzanite, sio almasi, sio helium, yako hapa. Tasema bungeni. Sasa tukiwa oh, that is not good. That is not good. Lakini na imani kubwa kwa sababu Chama cha Mapinduzi kiko imara na madhubuti, tutaendelea kuyafanyia kazi mambo haya vizuri, kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa, umejua, an independent nation. Tunashirikiana na wenzetu, tunategemeana, lakini sio tunawategemea. No, that is not right. Hata ukizungumza kuhusu diplomasia ya kimataifa, si kuhusu kuomba watu watusaidie. No, diplomasia ya kimataifa ni kuhusu our position in the world. Tunataka kujua nafasi ya Tanzania katika ulimwengu. Yupo kiongozi mmoja juzi akanitamka maneno fulani, hapa alivyonitamka hata alikuwa haelewi alichokisema. Huyo sitamjibu leo kwa sababu nisitumie muda wangu wa shule ya uongozi kumjibu, lakini nitakuja kulifafanua jambo ambalo amejaribu kulipotosha kwa sababu alinitamka kwa jina. Sijui kwa nini Lafango. Wewe uko kiongozi mstaafu, si ustaafu tu, jenga hoja lakini usitaje watu afu hoja zenyewe unawataja sivyo. Kwa sababu mimi nitakuja nitakujibu kwa hoja na ushahidi, halafu utaonekana hujafanya kitu kizuri. Na mimi napenda kukuheshimu kama mwana CCM. Oh no, yule mwana CCM. But tusiende huko. But anyways, nitakuja kuweka siku moja kueleza vizuri.